Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amewashangaa wanaobeza na kusema kuwa hawamuelewi Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazozifanya, kwani kazi zinaonekana ikilinganishwa na tulipotoka. Nape ameyasema hayo kwa nyakati tofauti katika mikoa ya Mbeya, Njombe na Iringa alipofanya ziara ya kukagua utekelezaji wa zoezi la anwani za makazi. Mimi ni Matias TZA, mwenzangu ni Edwin Kamugisha.
Sasa juzi nikawa nasikia watu wanasema, unajua bana, huku chini huku sisi wakati mwingine hatumuelewi mama. Nimekaa hapo najiuliza, hivi wananchi wa kata 9 ambazo wanaletewa zaidi ya bilioni 40 kushughulikia tatizo lao la maji hawamuelewi mama? Makambako niambieni. Hivi wananchi ambao kwa muda mrefu wamelia na tatizo la bei ya mbolea, mama amesema imetosha, tuongeze fedha, tuweke ruzuku, wananchi wapate pembejeo kwa bei rahisi. Na mmemsikia Waziri Bashe anasema hapa, hao wakulima nao hawamuelewi mama. Na mimi nikisema wanasema Nape anasema sana. Hivi wale wananchi ambao watoto wao walikuwa wanakaa nje wanashindwa kusoma, mama ameleta fedha kwa maelfu ambayo waziri amesema hapa, mamilioni ya fedha. Hawa watoto na wazazi wao na wote watakaopata huduma hawamuelewi mama. Hizi barabara za lami zinazomwagwa hapa, watakaohudumiwa kwenye hospitali zinazojengwa, hospitali ya wilaya, vituo vya afya na eneo la kutoa huduma za dharura, wote watakaohudumiwa nao hawamuelewi mama. Hapana, mimi nadhani tumtendee haki. Mama anafanya kazi nzuri. Kuongoza nchi sio jambo rahisi. Ikiwa kila siku unaongoza, unamsaidia mwanao, unampa vitu vizuri, lakini kila akiamka anakutukana, unajisikiaje? Baba hata akileta dagaa. Sisi wengi hapa tuna dini zetu, si ndio? Unapoanza kumwomba Mwenyezi Mungu unaanza kwa kumsema. Unaambiwa Mwenyezi Mungu, vipi bwana, mbona mimi na njaa hapa hujanihudumia, sasa hebu nihudumie. Ndio namna ya kufanya. Si unaanza kwanza unamwambia mzee, wewe ndio ulionipa uhai na uzima, hata naweza kusema. Wewe ndio kila kitu. Halafu unamwambia sasa nipe mkate wangu wa kila. Si ndio namna? Sasa kuna watu wanageuza hivi, halafu wanataka watu wote wawafuate. Kuongoza nchi kunataka moyo. Tumtieni moyo rais. Hayo mazuri anayofanya, Mwenyezi Mungu ampe busara na hekima na ujasiri, afanye makubwa zaidi. Ukiona mambo hayaendi sawa, jiulize wewe umechangiaje kuyafanya yaende sawa, hata kwa kumwombea tu. Ukisema mbona hapa hajaamua sawa sawa, umemwombea Mwenyezi Mungu ampe busara aamue sawa sawa. Kuwa sehemu ya jambo hilo itatusaidieni. Nchi ya kwetu sote ikiharibika, haiharibiki ya Mama Samia peke yake, wote tutaharibikiwa. Ikienda sawa, tutafaidi wote. Hivi kweli tulikuwa na watu, na nyinyi mnajua tulikotoka. Kulikuwa na kipindi ukitaka kusema unaangalia kulia na kushoto. Kweli si kweli, Makambako? Leo iko hivyo. Juzi nimemwona rais mpaka usiku wako na Freeman Mbowe pale Ikulu. Hivi wote hawa waliopewa uhuru wote hawamuelewi mama? Wote tukubali ujinga wa watu wachache wanasema unajua sisi hatuelewi. Zamani kusema huelewi, mimi sitaki kusema na mimi sijasema, mmesema wenyewe, si ndio? Ukweli usemwe. Tusionee, tusimseme tu mtu kwa sababu tuna mdomo wa kusema na tumepewa uhuru wa kusema. Hapana. Tunajua tulikotoka. Twendeni tumtie moyo aijenge Tanzania hiyo ambayo kila mmoja anafurahi. Ukiamka umeshiba maharage sema. Mwisho nenda kalale.
Hamna mtu anakuuliza. Kila wakati unataka kusema unageuka nyuma hivi hapo. Simu zenu wenyewe mlikuwa mnaziogopa, kweli si kweli? Utaka kupiga bwana lazima nipige WhatsApp. Hata anataka kumsalimia tu mtu napiga WhatsApp. Saa hizi unatwanga tu, maisha yanaenda.